Mgeni ambao sio wa kawaida alikuja akaingia kanisani kabudu pamoja nasi. Tukaona ni mgeni ambao amekuja kututembelea kanisani, na kama vile kwa sababu kanisa yetu nje na ndani iko CCTV imekuwa covered yote, ambao unaweza kuona mtu. Huyu mgeni akawa anatembea vile tulifuatilia kwa CCTV, baada ya kugundua ya kwamba mmoja wetu mshirika alipoteza pikipiki yake mahali ambao tunaweka. Tulipofuatilia tukaona kwamba ni mgeni ambao hatujawahi kuona. Shida ambao tulikuwa nayo ni ya kwamba CCTV ziko, lakini ubaya sasa tena ni barakoa. Barakoa inatuokoa na tena inatuuza, kwa sababu CCTV ilishika huyu jamaa sawa sawa, lakini jamaa alikuwa na barakoa na akafunga uso ambao hawezi kuonekana. Alitoka na pikipiki vizuri sana akienda, hakuna mtu alimshuku. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mtu ambao ataona picha ije, nguo yake iko sawa sawa. Ninajua ya kwamba huyu mtu anaweza kutambulika na anaweza kujulikana. Mtu yeyote ambaye anaweza kumjua huyu mtu anaweza kutuambia. Kwa idara ya usalama, na waomba ya kwamba watusaidie ili tupate hii pikipiki. Ninajua kwamba wana uwezo wa kulipata ili pikipiki, kama iko Kenya hata iko Uganda, kwa sababu
Tunapomaliza ibada kutoka nje tukapata pikipiki imechukuliwa. Hakika niko na huzuni mingi kwa sababu hiyo pikipiki ninafanya ninakuja kanisani. Hiyo pikipiki ninafanya hata ninakula. Umbali ambao ninatoka mbali sana pale Busubwabu. Nikitembea kwa miguu siwezi fika kanisani, na ninaomba sana mnisaidie hiyo pikipiki yangu ipate kupatikana. Serikali hata inisaidie pikipiki yangu ipatikane. Nitashukuru. Tulinunua hiyo pikipiki shilingi 105,000. Naomba polisi wanisaidie wafanye uchunguzi haraka kwa sababu walikuja hapa, wenye walikuja hapa wakashuhudia, hata wakaenda na hizo picha yenye TVC ilionyesha.
Watu ambayo wanakuja kanisani wanajifanya wale ambao waamini wamekuja kanisani, lakini tunakuta la kwamba sio waamini, wanakuja kufanya uhalifu. Tulipokuwa kwenye ibada, kuna mpendwa mmoja kaingia kanisani akapark pikipiki yake hapo, na huyu mhalifu kumbe alikuja na akaangalia vile huyu anapark pikipiki, na akaingia na akachukua hiyo pikipiki akatoweka nayo. Hivyo ni ombi letu la kwamba tuweze kusaidiwa kutafuta huyu mhalifu. Polisi pia waweze kufanya kazi yao, kwa sababu walikuja wakaangalia na hata wakaangalia hizo picha vile huyo mtu alitembea na vile alikaa, waliona vizuri sana. Kwa hivyo tunawasihi la kwamba hao pia wafanye sehemu yao.
Unajua mwenye pikipiki saa hii hayuko karibu.
Lipie gharama.
Sawa. So ulikuwa unaenda kuangalia mmoja.